Babaka kuona mbali, babaka kuona mbali, baba rudi Simba.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba hakuna maendeleo yoyote yaliyofanyika mpaka sasa.
Maendeleo
Yaliyofanyika kwa kitendo alichokifanya Jeruti.
Jeruti. Yale ni maendeleo kwa mchezaji mwenyewe binafsi, sio klabu.
Wewe akija kuvutia kama shabiki.
Yaani ile sahihi, sasa kama mmempa mtu pikipiki, chukua pikipiki katembelea.
Ile ni thamani.
Pikipiki sawa, ni thamani.
Kwa maana thamani ya Aura ya Owemba sio ya kutembea kwa miguu wala
Thamani. Kwa sababu nikwambia kitu kimoja. Amefanya vile kwa sababu yeye ndio aliyemleta. Kandarasi yake ni nasema Simba Sports Club. Lakini mdhamini wake ni yeye, yeye ndio mdhamini wake, ndio aliyemleta.
Lakini na nyinyi mlikuwa mnasubiri mchezaji asajiliwe na Jeruti.
Sawa, kija yote utaja kwake.
Kwani anamtumikia Jeruti?
Mshahara anampa naye mshahara.
Subiri kwanza, tuenda taratibu. Kwani anamtumikia Jeruti, anatumikia Simba Sports Club?
Anatumika Simba Sports Club.
Sasa
Mshahara anampa nani?
anapewa na Jeruti.
Mshahara wake na Jeruti.
Ndio. Ndio.
Lakini je vazi na nio sahihi pale ni klabu ya Simba, si ndio? Ni mali ya Simba.
Mkataba ni mali ya Jeruti pamoja na Simba Sports Club.
Kwa hiyo sio si siku Jeruti anasusa na yeye sio asuse.
Huwezi kususa kwa sababu ni mkataba wa pande mbili.
Kwa kweli ile swala kwa kweli ni zito.
Yaani mimi swali langu ni kwamba wewe je, umependa kitendo cha yeye kutoa gari? Maana kuna wachezaji wengi sana Tanzania hapa na hawana magari.
Nataka nikwambie kitu moja. Ameanza na Luemba, si ndio? Ino Luemba. Ninaomba kwa upendo wake kama mdhamini, mfadhili, manake mfadhili wa Simba. Sawa, anafadhili, anafadhili jezi, anapatia jezi, tunavaa jezi. Kampa ya ndio hivyo. Wachezaji wote wa Simba ambao wote wa Simba awape magari wote. Ni kwa jambo zuri sana namna hii. Asibague.
Wengine wanao bado alisema atawatolea Anicet Oura pamoja na Mgwaya ndio wanaofuata.
Sawa, wote hawa atawapatia. Atawapatia, akiwapatia wote, sio hawa watatu peke yao. Hata golikipa apewe gari. Yaani Simba hiyo timu moja, asibague. Hiyo ni familia, asibague. Wote wapewe magari ya kutembelea. Wote wapewe magari ya kutembelea, wote wapewe magari.
Tumalizie, mnyama anaondoka kesho uwanjani pale Samuru, uwanja wa nyumbani dhidi ya mpinzani wake kucheza kombe la CRDB. Una lipi la kuongelea mechi hiyo?
Yale ni mazoezi tu. Bado tunacheza mazoezi kwa kujiandaa na Singida.
Yale?
Tunacheza mazoezi kwa kujiandaa na Singida.
Mechi inamkabili mnyama ni Singida Black Stars NBC Premier League. Una lipi la kuongelea mechi hiyo? Wenzenu wameshachukua pointi 3 na magoli 3, japokuwa mawili yana kashikashi.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Ile mechi tunakwenda kucheza na Singida ni mechi ambayo ya kifo na binadamu.
Kifo?
Na binadamu.
Yaani kifo na binadamu.
Unaona?
Nani?
Singida ni kifo. Simba ni binadamu. Tunaenda kupambana naye. Sala nyingi sana, dua nyingi sana. Sawa? Kusudi kifo kisitawale.
Unahisi kwamba Dar es Salaam, Simba Sports Club wakikutana na Singida Black Stars mechi huwa ni ngumu?
Ni ngumu sana. Tena ngumu. Kwa sababu toka wamepanda daraja yule Singida amenifunga mara moja tu kwenye NBC na ni kwenye CRDB basi. Na kucheza nani na kucheza na nani? Na nani na huyu Azam. Kwa hiyo ilikuwa ni nusu nadhani ile. Cheza na Azam. Kwa hiyo Azam kamfunga funga katika finali. Kwa cha msingi mimi ndivyo ligi wananisumbuaga sana. Anakifunga nifunga magoli kwa tabu sana. Ila kwa bwana wake huyu, bwana wake huyu, bwana wake huyu, bwana wake huyu. Akicheza anajiachia sana. Anajiachia kweli kweli sana. Yaani kama vile kama paka na chui wao wanamlaua tu, wanataka yoyote tu ilivyo. Lakini kwa Simba yeye anahangaika sana. Huwa wanahadiwa, anaidiwa. Tena wanaidiwa kwa sababu wao hawana mahadi yote wanazopewa. Ukifunga Simba tu kuna milioni 100. Kutoka sare milioni 50. Na ndio utasikia tu. Utasikia. Utasikia.
Hamuhisi kwamba hivi motisha anazopewa hizi timu zingine kucheza na Simba Sports Club huenda zinawasaidia nyinyi kufanya vizuri kwenye mashindano mengine?
Nasema hivi. Hizo tigo pesa zao wanazofanya pesa zao za motisha za Simba peke yake, mbona zile hawafanyi hivyo? Wangefika mbali.
Wangefika?
Wangefika mbali kwa timu zingine, wangefika mbali. Wao ni Simba tu. Wangefika mbali. Ile ni kosa sana wanalifanya.
Lazima waangalie vitu kama hivyo.
Mnufaiki na makosa hayo. Wanapopewa kama Dodoma Jiji walivyopewa hela kuwakabili nyie, hamuhisi kwamba mnajengewa ufundi, yani mnajengewa kwamba mnapofika kule nje klabu bingwa huwa mnaonyesha makocha yenu kutokana na hivi mnavyovipitia kwenye ligi?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hilo swala kama Dodoma Jiji siku ile pale tumecheza mpira kwa tabu sana, kwa meno. Wanatambaa, wanahangaika, uchao umetawala, fedha imetawala. Walitoka sare tu wakashangilia sana kama vile wamechukua kombe. Hata ukicheza mechi zote siku zote mechi kama hizo siku zote kuchezaga hivi, sio kufika mbali. Hata kucheza singekuwa chini, ungekuwa jua na kuongoza ligi. Sababu ni Simba peke yake.
Watu wanasema na huenda wangechukua hata na ubingwa.
Simba ni bora, Simba bora. Ndio maana Simba bora kutoka katika kata tano bora Simba yumo. Sasa 10 bora Simba yumo. Yanga 10 bora bado hajafika, bado anahangaika papapapatu Afrika 10 bora afikie, hawezi kufanya hivi. Kubetu na Simba hawezi.
Shukrani sana.
Yeah, yani kwa kwambia tu kwa Simba ni timu bora Afrika. Na safari hii tumeweza kushushwa kwenye renki ya kafu kwenda katika tano bora, kushuka mpaka nafasi ya sita bora kwa sababu ya mmoja amechukua ubingwa, sawa? Na vile vile Alani Premier amechukua ubingwa, amekaa pale. Na vile sisi hapa sisi ndio tungeingia mwaka tungeingia robo, kuna wachache maslahi yao, matumbo yao. Nataka niwaambie yule mtu alitusababishia sisi tusiingie robo, kwanza afilisiwe mali zake. Kwa sababu ya Simba, afilisiwe mali zake. Simba ndio amefisha utajiri yeye, bila Simba asingekuwa tajiri. Huyo Try Again afilisiwe, ametufikisha hapa. Simba huyo Try Again ni mtu mmoja mbaya sana, nitaongea mpaka nikae kaburini, sitaogopa. Huyo Try Again ni mtu mmoja mbaya sana, nitaongea mpaka ningie kaburini, sitaogopa. Try Again mpaka kesho. Mimi namlaani na Mungu amlaani, kazi zake ziende ovyo. Try Again sitaongoza, sitanyamaza kuliongea swala hili. Akitaka nitafute. Kwa nini unaongea hivi wewe kijana? Wewe mchungaji unaongea hivi? Wewe mzee kijana atajua majina yote, aenda majina yote. Lakini nina imani nasema kweli tupu. Biblia inasema asemaye kweli ndio mpenzi wa Mungu. Naongea kweli tupu. Ametusumbua, amefanya mambo mabaya sana Simba. Hiyo pale angekupa Hans Poppe pale leo tusifanye mengine. Sio tuchukua ubingwa enzi Hans Poppe mpaka aliochukua ubingwa. Kwa sababu yake yeye. Hata goli 5 zile kahusika yeye. 5 5 5 bila zile. Kahusika 5-1, kahusika yeye. Mechi zote zile sita zote zinapigwa na Yanga, yeye anahusika 100%. Anahusika Try Again. Anahusika 100%. Naongea hivi siogopi, sitaogopa kamwe.